Ya football na kwenye duniani, lakini kabla sijafika huko, nataka kujua kidogo background yako na mpira. Ukiachana na Simba, je, wewe ni mpenzi wa mpira? Kuna timu unazipenda? Kuna knowledge yoyote ambayo umekuwa nayo kuhusiana na mpira kiujumla?
Unajua mapenzi yangu na mpira yalianza nilivyokuwa mdogo. Inaanza na my relationship with my father. My father was a huge Arsenal fan. Tulivyokuwa mdogo, everything Arsenal, Arsenal, Arsenal. Alafu nilikuwa najiuliza, huyu mzee mbona he's so confused with this team? And then ilikuwa ile Invincibles. Unajua in 2003, Arsenal was the only team in the English Premier League that was untouchable. Did not lose any game until today in modern history. Hamna team moja ndani ya English Premier League imekuwa invincibles kama Arsenal. So nilikuwa najiuliza, really loves this. So my dad loves something, alikuwa best friend wangu, I have to love it too. But even kabla ya ile kipindi my dad said that we need to play sports. Lazima ufanye sports, sporting activities in one way or another. So nilipokuwa 7 years old, nilianza kucheza mpira. Nilikuwa na defense, center, then I tried left back. I wasn't good at left back. Then I became a right back. I was, think, 8 years old. Mpaka nilipokuwa 17. So mapenzi ya mpira yalianza na mzee wangu. Then as I got older, niliona kwamba okay, mbona sorry, nilikuwa na simu inaingia, mbona performance ya Arsenal inashuka, but mzee wangu bado anaipenda hii team. I don't understand. But nimegundua kuna kitu inaitwa loyalty. If you love something or love someone, you have to be loyal to it and you see it till the end. So my love for football ilianza pale and it continued and it continued.
Kwa hiyo sasa hivi ni shabiki wa Arsenal tangu ukiwa mdogo.
Kwenye English Premier League. Yes.
Na okay, na ulianza kucheza mpira ukiwa na umri wa miaka 7. Hiyo iliendaje hiyo? Uliacha ama bado wewe ni mchezaji mpira?
Yeah. Kwa na saba, kwa sababu nilitaka kwa form 6 lazima ni focus kwenye shule, kwa sababu ilikuwa last year of high school, kwamba exams becoming
Nafasi kwa muda wa mwezi mmoja tayari kabla ya hapo. Na vitu gani labda, najua unaingia mtandaoni, unaona comments, unaona messages, kitu gani ambacho umewahi kukiona kikakuumiza ambacho watu labda wamecomment kuhusu wewe ama wamezungumza kuhusu wewe?
Unajua ignorance ni kitu kigumu kuitibu. So kitu imenisumbua sana ni watu ku question my credentials and my intellect and my ability to deliver kwenye kazi zangu. Kama mtu anijui, ni Google research. Ndio maana nimeweka LinkedIn, nifuatilia, alafu utajua kwamba what ability to deliver. Na kama una hofu niulize mwenyewe instead of assuming kwamba oh, kwa sababu huyu mtu ni mwanamke au because she's young. That's the only thing ilikuwa nasumbua ni kwamba instead of taking initiative kumsoma mtu, kumwelewa, you assume kwamba hana capacity. So ile iliniumiza, but my boss was saying, if you know what you're doing, block your ears. Just deliver. Just deliver. At the end of the day, hata ukiwa Mother Teresa au Princess Diana, sijui hata Donald Trump, whether you do good, watu watakutukana.
Wamekuona wewe umefikia of course nafasi ambayo kwa Tanzania hakuna mwanamke amewahi kufikia. Unawaambia nini wasichana ambao wanakutazama? Naamini ndani ya muda mfupi umeweza kuwa role model wa watu wengi sana.
Unajua, jitume kwenye kazi, ukiwa msichana wala kijana, jitume, oneshe kwamba you are capable of delivering. Don't accept things as they are. Unajua, one thing nili appreciate sana na Mohamed, alikuwa ananithrow kwenye kuna kikao sehemu fulani, sijui nini, tulikuwa najadili XY, akasema wewe utaenda mwenyewe. I said, dude, I'm not ready. He says, go, utajifunza kule kule. One day nilikuwa nabishana, I said, no, I'm not ready, sijui nini. Sijui ilikuwa kikao sijui ya I don't know if it was FCC sijui nini, alafu akasema utaenda, utapambana, ukiwa stuck utaniuliza. Then nilikuwa najiuliza, why is always throwing me into the deep end? Then nimegundua now it was not on purpose, it was on purpose to shape me to take decisions there and then. Unajua, ukiwa scared and sitting from the background, you'll never be able to grow. You have to see every opportunity where it is. So in the beginning, he was throwing me in the deep end. Then after some time, Mi mwenyewe nilikuwa namuuliza, mi naomba kuenda kule, mi nitapambana, nitaenda mwenyewe. You don't need to go, mi nitaenda. So don't take things as they, every opportunity is a learning opportunity. Even the smallest of tasks is a learning opportunity. So if you're a woman, a young man, these things are